Ikiwa zimebaki saa kadhaa kabla ya kufika saa 10 jioni ya tarehe 17 ya mwezi wa 7, ambayo ndio siku ya mwisho ya kuchukua na kurejesha fomu kwa wagombea wanaoomba ridhaa ya kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi hapa katika wilaya ya Songea, tayari wagombea 29 wamekwisha chukua fomu hizo, huku kati yao wachache wakiwa tayari wamekwisha kuzirejesha fomu hizo. Hapa Ruvuma TV imepata fursa ya kuzungumza na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini, Juma Mpeli, kutaka kujua zoezi hilo limefikia wapi mpaka hivi sasa.
Ambao wameshachukua na kuturejeshea mpaka leo wamefika 10. Waliochukua wote ni 29 hadi leo. Waliochukua wote ni Emily Emmanuel Ngaponda, Yunus Ahmed Funga Funga, Moses Maganga, Alex Lianzile, Tekla Haule, Saidi Ngalipa, Engineer Koyoya Alfred Fuko, Festus Nicholas Nchimbi, Baraka John Odingo, Ibrahim Jeremia Luhumbi, Filipo Winspia Haule, Teresa Uviza Luoga, Andrew Francis Kuchonjoma, Dr. Tasco Romanus Lwambano, ndugu Michael Alban Chiwinga Mahecha, Dr. Geoffrey Leonard Mdede, Dr. Damas Daniel Ndumbaro ambaye ndio mbunge wa sasa aliyemaliza muda wake kipindi kifupi kilichopita, naibu waziri wa mambo ya nje. Alafu kuna ndugu George Mbilinyi, kuna ndugu Raymond Gerard Muhenga, Abdalla Mohamed Zombe, ndugu Beata Fridolin Mbilo, ndugu Sixbert Haule, ndugu Ores Lomwa Dishawa, ndugu Grayson Gosbert Kivisa, ndugu Mpendwa Milanzi, ndugu Magnus Jacob Nyoni, Zuhura Songambele Maganga, Fidea Hakim Chale, Rosemary Beatus Ngonyani. Wamechukua 29, katika hao wanawake wako 7. Waliorudisha kama nilivyosema wako ndugu Emily Ngaponda amesharudisha, kuna ndugu Funga Funga amesharudisha, ndugu Moses, ndugu Alex Lianzile naye amesharudisha, ndugu Tekla Haule amesharudisha, Saidi Ngalipa amerudisha, Engineer Koyoya amesharudisha, Festus Nchimbi amesharudisha, Baraka John Odingo naye amesharudisha, Ibrahim Jeremia Luhumbi amerudisha, Dr. Tasco Romano Silwambano amesharudisha, ndugu Michael Alban Mahecha amerudisha, ndugu Geoffrey Leonard Mdede amesharudisha.
Tukiwa nje ya ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini, hapa tunakutana na moja kati ya wagombea ambaye ni Michael Mahecha. Awali alikuwa katika vyama vya upinzani na baadaye kuhamia katika Chama cha Mapinduzi. Hapa anaeleza jinsi anavyouona mchakato wa kumchagua kiongozi wa kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi, huku akieleza kilichomsukuma kuingia katika kinyang'anyiro hiko.
Mimi nadhani chama hiki nilichoingia sasa ni wakomavu zaidi, ni wa siku nyingi, wana uzoefu mkubwa. Kwa taratibu zao zote walizozipanga hazina njia fupi fupi, imenyoka. Utaratibu ni sahihi na ni sawa, kwa sababu watu ndio walioniambia nirudi. Sababu nilipokwenda kugombea kokote nilikogombea waliridhika na mimi, lakini wakasema kwa chama ulichonacho sisi hatukitaki, sisi tunataka CCM. Ukitaka kututumikia njoo CCM. Kwa nimerudi. Maoni na watakavyosema watasema wao. Vipaumbele vitawekwa na ilani ya chama. Ilani ya chama ndio itatupa mwongozo, kitu gani cha kupitilia mkazo na kitu gani cha kufanya.
Hii ni Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi, usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment.